Cole Palmer ni moja kati ya wachezaji ambao wako kwenye trending. Ukiingia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ukifuatilia magazeti mbalimbali ya bara la Ulaya, sasa nchini Uingereza, jina la Cole Palmer ni jina ambalo kiukweli linazidi kuchafua kwa sababu ya kile ambacho anakifanya hivi sasa. Msimu huu tayari ameshacheza michezo 36 akifunga mabao 19 na kutoa pasi za mwisho 12. Ni moja kati ya vijana ambao rate yake ipo juu sana na inazidi kuvutia zaidi, licha ya kwamba ni kijana mdogo tu mwenye umri wa miaka 21. Lakini historia ya Cole Palmer, ukitizama roots zake unaweza ukashangaa. Palmer ukimtizama ni kijana mweupe sana, kimuonekano ni white man kweli kweli, lakini baba yake mzazi anayefahamika kwa jina la Jermaine ni mweusi kiasili, na babu yake ambaye ndo baba yake na Jermaine ambaye ndo baba yake mzazi ni mweusi kabisa. Kikawaida kawaida sisi tunafahamu kwamba hawa watu wangepaswa wapate mtoto ambaye ni chotara, wengi wanaita shombe shombe kwa sababu ya mchanganyiko wa rangi, lakini imekuwa tofauti kwa sababu Palmer amezaliwa kama mweupe kabisa, tofauti na jinsi ambavyo watu wengi tulikuwa tunadhani kwamba kutokana na chimbuko lake angepaswa kuwa chotara. Sasa baba yake mzazi anatokea nchi moja inafahamika kwa jina la St. Kitts and Nevis. Sasa asili ya watu ambao wanatokea katika hiki kisiwa ni weusi, ukifuatilia utawaona. Ndio maana baba yake mzazi na babu ni weusi. Nimemtafuta daktari ambaye anafahamika kwa jina la Eric Vincent, amenichana kwamba nini sababu ya Palmer kuwa hivi. Of course kuna watu ambao pengine wanafahamu kwa sababu ya taaluma ya kidaktari, wengine wamesoma biology vizuri wameelewa, lakini kuna watu wengi sana ambao wanatamani kufahamu pia. Hata kama ulikuwa hujui, ndo nimekusanua kwamba sababu inakuwa wapi, kwa sababu Palmer ukimwangalia kimuonekano wake ni white kabisa, lakini fuatilia asili yake, baba yake ni mweusi, mama yake ni mweupe. So tuanze tukafahamu sababu za kibiolojia ni zipi haswa.
Kwenye swala genetics kuna genotype na kuna phenotype. Phenotype ni muonekano wa nje, the external appearance ya mtu. Umeona, ndio phenotype. Alafu genotype ni internal appearance ya nini ya mtu. Hizi genotypes zinakuwa yani ni ile ni character ambayo imebebwa kwenye genes. Umeona? Of which mtu unaweza kuwa nayo hii character, lakini sasa hatuwezi tukaijua kama unayo kwa sababu ipo ndani ya genes. Lakini sasa character ambayo tunaweza tukakudefine wewe, umeona, ni phenotypically kwa sababu tunakuona wewe ni mweusi au wewe ni mweupe, ndio character ambayo tunaweza tukaidefine. Lakini genotypically hatuwezi kukudescribe kwa sababu ni character ambayo imebebwa ndani, umeona, ndani ya genes. Sasa kwa hii scenario, huyo mchezaji yeye ni mweupe na wazazi ni weusi, hasa babu na baba ni weusi, umeona, ni kwamba alikuwa na hizo genes za weupe, umeona, yani ni kwamba wazazi wake, yani babu mzaa babu huko nyuma, yani kizazi cha nyuma huko cha kwenye ukoo wao, umeona, kuna mmoja wao walikuwa na hizo genes za weupe, umeona, lakini hazikuwa zimejidisplay. Kwa hiyo ni moja ya factor. Wanaweza wakawa kweli walikuwa na hizo genotypes za weupe, lakini sasa hizo genotypes za weupe hazikuwa zimejidisplay kwao kwa sababu ya some factors, kwa sababu labda ya mazingira ambao walikuwa exposed. Kwa mara nyingi iko hivyo, mtu unakuwa na character ipo ndani ya genes, lakini sasa kwa sababu uko exposed kwenye mazingira fulani, hiyo character haiwezi kuwa exposed, haiwezi kujidisplay. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi utakuta tu mtu anachukua, yani ana adapt character nyingine kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo in that case ni kwamba huyo mchezaji wazazi wake walikuwa na hizo genes za weupe, umeona, ila hizo genes za weupe hazikuwa displayed kwa wazazi wao kwa sababu huenda ya mazingira ambao wazazi wao walikuwa exposed. Kwa hiyo hizo genes hazikuwa zime display, ila phenotypically wale wazazi wao wanaonekana ni weusi, umeona, ni character ambayo tunaweza tukawatambua kwamba ni weusi, lakini genotypically kuna genes ambazo wamezibeba wao kwa ndani, umeona. Sasa baba au mama, kuna mmoja wao amebeba hizo genes kwa ndani, genes za weupe. Ndio maana mtoto baada ya kizazi cha muda mrefu hapo katikati, kwa sababu ni babu mzaa baba, umeona, kuna baada ya kizazi, yani muda baada ya muda fulani ndio unakuja unaona kwamba hizi characters zinakuwa displayed. Kwa hiyo ni swala tu la genetics hivyo.
E bwana, ni kama nimerudisha darasani hivi au nimepeleka darasa la juu kidogo, si ndio? Of course mimi mwenyewe nimepata elimu sana kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Dr. Eric Vincent, masuala mazima ya genetics yanahusika, au sio bana? Yeah, kwa hiyo siku nyingine usije ukashangaa, he, imekuwaje? Ni masuala mazima ya kisayansi. So nipate Instagram kwa jina la Rich Kiza 10, Kiza ni double Z, itakuwa imekaa vizuri zaidi, lakini pia tufate katika mitandao yetu yote ya kijamii kwa jina la Simulizi na Sauti, itakuwa imekaa vizuri. Endelea kufuatilia, unaweza ukasubscribe na unamsanua mwenzako kwamba chimbo ni hili peke yake.